Huyu ni Daudi.
The same David I'm speaking about now.
Huyu Daudi huyo unayemzungumzia sasa hivi.
Ryan, let me give you a rest now. You look more like David. You look smaller than
Wewe ndio unafanana na Daudi.
Come, come, come.
Tafadhali njoo askofu.
He looks more like David, sir.
Huyu ndio anafanana zaidi na Daudi.
See,
Unaona?
Ryan was too tall.
Ryan alikuwa mrefu sana.
Pastor looks right.
Huyu angalau size.
This is David.
Huyu ndio Daudi.
You are King Saul.
Wewe ndio mfalme Sauli.
Take your jacket out, Pastor.
Toa koti lako.
No, carry your jacket. Carry, that's your armor. No, I want you to have the jacket.
Ibebe,
I want you to have the jacket.
ndio silaha yako, beba.
Look at this here.
Angalia hii.
These are all the soldiers of King Saul.
Hawa ni wanajeshi wa mfalme Sauli.
This is King Saul.
Huyu ndio mfalme Sauli.
These are all the soldiers.
Au wote ni wanajeshi wake.
This is Goliath.
Huyu ndio Goliath.
And he's challenging you.
Na anawatukana.
The king, send me a man
Wewe mfalme, nitumie mtu wa kupigana na mimi.
to fight me. If you destroy me, then I will submit.
Akinipiga
The whole nation will submit to you.
nchi yetu yote itakuwa chini yenu.
The Philistines will submit, am I right? According to the word.
Si ndio iko hivyo kwenye neno?
I'm paraphrasing the story.
Na katisha ile nini ya hadithi.
And he began to scream.
Akaanza kupiga kelele.
But Israel and the king began to shiver.
Lakini Israel na mfalme wakaanza kutetemeka, waliogopa sana.
They were too afraid. Because every time he spoke, it seemed like an earthquake.
Kila wakalipoongea ikawa kama tetemeko na hofu ikawajaa.
And fear gripped them. And because the fear gripped them, they were too afraid.
Kwa sababu hofu iliwajaa, wakaogopa mno.
Saul says, is there not a man in Israel that can stand before him?
Sauli akasema, je, hakuna mtu hapa ya Israeli anayeweza kusimama mbele yake?
Why are you so afraid?
Kwa nini mnaogopa?
Then comes David.
Akaja Daudi,
He comes to see his brothers.
anakuja kuwasalimia kaka zake.
He comes to give them lunch.
Alikuja kuwaletea chakula.
Come, David, come over, David.
Njoo, njoo Daudi, njoo pastor.
Come, Pastor. You my David. These are your brothers.
Wewe ndio Daudi wangu, hawa ndio wazazi wako, kaka zako.
You come to give them lunch.
Umekuja kuwapa chakula.
You know what they say to you?
Unajua wanakuambiaje?
Aren't you looking after the sheep?
Je, kwa nini uchungi kondoo?
Where you're supposed to be in the pastures.
Ulitakiwa uweko kule malishoni.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
They're jealous of you.
Wanakuwa wanakuchachafya.
Why?
Kwa nini?
Because a few years earlier,
Kwa sababu miaka kadhaa iliyopita
Samuel came
alikuja Samueli akakupaka mafuta.
and he anointed you. Anointing was upon him.
Mafuta yalikuwa juu yake.
When the anointing came upon David,
Upako mafuta yalipokuja juu yake, alikuwa hana hofu.
he was fearless. He was fearless.
Alikuwa hana hofu.
He killed a bear with his bare hands.
Aliua dubu kwa mikono yake.
He's got strong hands.
Una mikono yenye nguvu.
Yeah, he's got strong hands.
Ana mikono yenye nguvu.
He killed the lion.
Aliua simba.
And he said to them,
Na akawaambia,
why aren't you challenging that man?
kwa nini hamumkabili Goliati?
Why are you so afraid?
Kwa nini mnamuogopa?
I believe in God. He said, you know what they said to you?
Namwamini Mungu. Unajua walisemaje?
Go back home and look after the sheep.
Wakwambia naenda kachunge kondoo nyumbani.
But someone there heard what David says.
Lakini kuna mtu pale alisikia alichosema Daudi.
And he takes David to Saul.
Akamchukua Daudi kwa mfalme.
Come to Saul.
Njoo kwa Sauli.
This is Saul.
Huyu ndio mfalme Sauli.
And you want to fight David.
Na wewe sasa unataka upigane na Goliati.
You want to fight Goliath. Saul now covers you with his armor.
Sauli sasa anakupa masilaha yake ukaitumie. Hapo sasa. Huu ndio mkuki wako.
See, he can't even go on him. But it's too big.
Lakini ni kubwa mno.
It's too big for him.
Ni kubwa mno kwake.
Falling. You can't walk.
Unafanya kama unaanguka huwezi kutembea.
He says, no, I'm not going to go with this.
Akasema siwezi kwenda na hili.
Take your spear back.
Shika mkuki wako.
Take your armor back.
Chukua na masilaha yako.
I know it looks nice on you, sir.
Ingawa limekupendeza.
Let's take a picture for me.
Hebu mpigieni picha limempendeza.
But this is what he says.
Akasema
I will fight him.
nitapigana naye.
And he goes to the brook.
Akaenda kwenye kitabu
And he picks up 7 stones.
Akaenda kwenye kijito akabeba mawe akaangalia.
And he looks at them. And he throws away 2.
Akasema, akatupa mawili katika saba aliyobeba.
And you began to scream.
Na huyo akaanza kupiga kelele.
Is there no man can fight me?
Je, hakuna mtu wa kupigana na mimi?
You don't sound like Goliath.
Bado hujaongea kama Goliati.
Even a fly will fly away from you.
Hata nzi tu atakimbia kutoka kwako.
Speak like Goliath.
Ongea kama Goliati.
Wewe kijana unanijia, utaniweza mimi?
You say,
Wewe unasema,
Naja kwako kwa jina la Mungu Baba
I come to you with the name of God, the one you're blaspheming.
unaye mdharau.
you send me a dog to fight with me? Am I a dog?
Mimi ni mbwa mpaka uje na fimbo kunipiga mimi? Utaniweza wewe?
I come
Naja kwako
I come to you.
in the name of the Lord of hosts.
kwa jina la Mungu Baba wa majeshi, na leo
And today, I'll give your body to the beast of the field.
nitakuonyesha cha mtema kuni.
Cut his head. See when power comes upon you.
Nguvu inapokuja juu yako, nguvu ikija juu yako, mafuta yakiwa juu yako, hakuna Goliathi atasimama mbele yako.
When power comes upon you. When anointing comes upon you. No Goliath can stand before you. You're a good Goliath.
Asante, ulikuwa Goliathi mzuri.
That's when power comes. That's when you
Nguvu.